Kwingineko, mtu mmoja alijeruhiwa huku wengine watatu wakikamatwa katika kura za mchujo za chama cha ODM zilizofanyika katika kaunti ya Kisumu hii leo. Gari moja pia lilinaswa likiwa na vifaa butu ambavyo polisi wanashuku vilinuiwa kutumika katika njama za kuzua vurugu katika kura hizo. Laura Otieno na maelezo zaidi.
Ndio taswira ya mambo katika shule ya msingi ya Saverian, kaunti ya Kisumu. Jamaa huyu akibumburushwa na wakazi kwa madai ya kutoa hongo kwa wapiga kura waliokuwa wakishiriki mchujo wa ODM katika kaunti hiyo. Wakati huo huo, watu watatu walikamatwa wakiwa na vifaa butu na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kisumu ya Kati. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi katika eneo la Nyanza, Karanja Muiruri, alisema kuwa mtu mmoja alipata majeraha ya kisu usoni.
Kwa leo tunatarajia kuwa na matokeo mazuri, kusikuwa na any chaos kwa sababu hii ni Raila zone. Sasa kuchukua na any chaos yenye italeta picha mbaya kwa county.
Katika baadhi ya vituo, shughuli hiyo iling'oa nanga saa 4 baada ya muda uliowekwa kwa ajili ya hitilafu za mtandao. Hata hivyo, waliojitokeza walikipa kongole chama cha Chungwa kwa kuendesha shughuli hiyo kwa njia ya kisasa.
ODM has done a very good thing, very wonderful indeed. One of the parties that has gone digital. So this time around, there is no kicking of the debe. So we are going digital.
On the same technology, I must say it's faster than paper, and I must congratulate our party ODM for having been the party that has started this kind of voting pattern. It has not even been experienced by IEBC itself.
Kura hizo zilifanyika katika wodi 35, maeneo bunge manne kati ya saba, kiti cha useneta na katika kiti cha mwakilishi wa kike ambacho kilivutia wagombea saba, wote wakimezea mate tikiti ya Chungwa ili kupeperusha bendera hiyo katika kinyang'anyiro cha Agosti 9. Laura Otieno, Runinga ya